Ahlan sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye ndugu yetu kipenzi chetu Intifadha Bashir ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la caregiving. Na katika awamu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia jinsi ya kumsaidia mtu kuhusiana na kwenda msalani na pia mambo mengine kuhusiana na comfort devices. Intifadha tueleze zaidi. Pia kuna jinsi ya kumuosha mtu bed baths katika kitanda, na pia jinsi ya kumsaidia katika uvaaji wa nguo na jinsi pia ya kumlisha. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, habibti mzima?
Salama, alhamdulillah.
Karibu tena.
Thank you so much.
Naam, karibu tena katika kipindi hiki.
Aha.
Nadhani ilikuwa tumekupangilia ama ulikuwa nadhani siku ya leo ulikuwa utaongelea kuhusiana na assisting in toilet, kusaidiana haswa kwa wale watu ambao wanaenda choo.
Ndio, ndio.
So, unajua kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kuna yule mwenye anajua kuongea na mwenye hajui kuongea.
Ndio, ndio.
Utatueleza zaidi kuhusiana na swala hilo. Naam.
Hi, Bismillahir Rahmanir Rahim. I think this is a continuation still bado katika mambo yetu ya caregiving. Tukasema kuwa a caregiver is somebody who assists someone ambaye hawezi kufanya activities of daily living. Vile vitu ambavyo wewe unaweza ukavifanya ukiwa we ni mzima, una afya yako, una ufahamu wako, labda kula, you don't need assistance, kuoga, mambo kama hayo. Kwa hiyo caregiver, when you step in, what you do is assist this person ama unamfanyia kama hawezi kabisa. Sasa leo tutaenda kuangalia jinsi ya kusaidia mtu kwenda chooni. Ni factors gani ambazo you need to consider when you're helping someone or assisting someone na mambo ya toileting, ni vifaa gani unaweza ukatumia na kadhalika. Now tumesema mtu ambaye utamsaidia kwenda chooni inategemea na ule ambaye unamwangalia, kwa sababu inawezekana labda unamwangalia mtu mzee, na huyu mtu mzee ana afya yake bado, anaweza enda akajipeleka chooni yeye mwenyewe. Kwa hiyo labda wewe kama caregiver pale ni kusaidia tu kwa kazi za nyumbani na for companionship. Alright? Haya, unaweza kuta labda unamwangalia mgonjwa, labda mtu amepata stroke. Mtu ambaye amepata stroke, that means pia inategemea stroke yake ni ya aina gani.
Ya aina gani.
Kuna ule ambaye atakuwa ni nusu, labda huku chini ndio miguu haifanyi, lakini juu yuko sawa. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyu labda atakwambia, "No, niweke kwenye wheelchair." Unaweza ukambeba na ukaenda ukampeleka chooni na akajisaidia. Na kuna ule kabisa ule ambaye hawezi, yupo kitandani, yuko bounded. Huyu inabidi kila kitu anakifanya pale pale kwenye kitanda. So watu kama hawa tofauti, yani kwanza ni tofauti, uangalizi wao ni tofauti, vitu ambazo utatumia katika hizi three instances zote ni tofauti, alright? Na pia a good example labda kuna mtu ambaye ni mgonjwa but maybe yeye ni nguvu tu hana, but unaweza ukamshika na mkampeleka chooni, alright? Haya, sasa tuangalie ni vifaa gani ambazo mtu mnaweza ukatumia zinaweza zikamsaidia mtu kwenda chooni.
Kwenda chooni.
Okay? So tukiangalia picha zetu hapa, kama hii ya kwanza ni choo cha kawaida, alright, cha kukalia. And I always insist that kama utakuwa na uwezo kuwa na hichi choo nyumbani. Na hichi choo si cha mtu mgonjwa peke yake, hata wewe kuna time unahisi tu umechoka, maybe you're on your periods, you're feeling weak, ama sometimes sisi ni wanadamu pia, unaweza ukawa na maradhi ama kuna mama amejifungua hawezi kwenda choo cha chini, inabidi hii. Kwa hiyo this comes in very handy.
Na wale ambao sana sana utakuta wengine wanaumwa na magoti,
Shida ya magoti na nini na nini. So I always recommend, na sasa hivi I think they are very common in our households, unaona. Hata I always say kama una nyumba yako umejenga, unaweza ukawa na choo cha kile cha chini nje, halafu hichi kikawa kinatumika labda usiku tu au mtu akiwa ni mgonjwa ama kama mna mtu mzima ndani ya nyumba, alright? Haya, and then tukija hapa tuna hii inaitwa commode. Commode ni choo kile cha kukalia kama potty but inakaa kama wheelchair. Lakini mtu anakaa pale alafu kuna hii potty. Kwa anafanya haja yake pale, wewe utachukua tu ile ukamwage chooni, alright? Haya, kuna hichi ni choo cha kukalia. Ni same tu, It's almost the same, Ni design tu.
Same, the same. Design tu.
Halafu kuna hii inakaa kama walker. Alright, hii mtu anaweza akajishikilia labda akienda, labda kama ni mwanaume anaenda choo, just for that support. Yes. And then kuna hii inaitwa bedpan, nitawaonyesha pia ninayo. Hii ni naitaga potty ya watu wakubwa. Kwa especially akina mama ambao wameenda kujifungua, usually hospitali hizi zipo sana. They're very common. So unaletewa potty hii, unaitumia ukiwa huko Pale pale. Alright, pia hii ni same na hii, lakini hii ni ya plastic na hii ni ya chuma. Alright. Halafu hii hapa tuna hizi kina Macintosh. Macintosh ni inaweza kusema kama ni ile karatasi ya mkojo. Unaona kama vile mtoto unaweka kwenye mattress ili mkojo usiingie kwenye mattress, so ni same.
Naam. Kweli.
Alright. So hizi ni baadhi ya vifaa. Na other than that kuna hii diaper. Alright, so we have the diaper. Hii ni adult diaper. Kama vile vile tunamfunga mtoto, kuna hii ambayo ni ya watu wazima na zinapatikana na zinakuja in all sizes. Despite uwe mkubwa kiasi gani, kunayo diaper ya.
Naam.
So tumesema ile poti ya watu wakubwa ndio hii hapa. Alright, inaitwa bedpan. Na hii yangu ni ya plastic. Napenda za plastic. Zile za chuma ni nzuri kwa sababu kwanza hazivunjiki, but they are very cold. Yani kwa sababu ni chuma ina baridi. Kwa hiyo labda ui warm ndio mtu aweze kutumia. Alright. So hii hapa unaitumia kwa mgonjwa ambaye hawezi kutoka kitandani but anaweza kucontrol haja kubwa ama haja ndogo. Kwa hiyo mtu labda kwa mfano ampata stroke lakini anaweza ka communicate na anaweza kuhisi anataka kwenda haja. Kwa hiyo anakwambia Haifa, nataka kwenda haja kubwa ama anataka haja ndogo, unaenda unaiweka chini yake. Hata hospitali kabla haujapewa mgonjwa unaelezwa jinsi ya kutumia hivi vitu. Kwa hiyo isikupe stress sana, labda utasema oh, mimi labda mamangu anahitaji hii na sijui nitamsaidia vipi.
Ndio.
Nenda hata pharmacy au kule utaenda kununua. Hata siku hizi good thing ni unaweza ukaingia kwa Google ama YouTube ukaandika how to use a bedpan, inakupatia demonstration on how to use it.
Kweli.
So hii tumesema inatumika na mgonjwa ambaye anaweza kuongea na anaweza kujua choo kinapotoka.
Anaweza kuongea.
Kwa hiyo wewe utaenda tu iweke, afanye haja yake, kama ni kumpanguza au kumuosha, unamuosha, unatoa, unaenda unamwaga chooni, kama vile vile poti ya mtoto, unaiosha, unaidisinfect. Now hii diaper nayo kwa mtu mzima it is recommended kwa yule ambaye either yuko unconscious, kwa hiyo hajui choo kikitoka, au huyu mtu anaweza kuwa yuko conscious but hajui choo kikitoka. Umeona? Kwa hiyo hii hapa anaweza anakwambia, yeye ndo anakwambia niletee, nataka kwenda haja.
Ndio.
But hii anaweza kuzungumza lakini maskini ya Mungu hajui ikitoka. So kama vile vile unamhandle mtoto, una make sure that saa ile inatumika, asikae nayo for so long kwa sababu atapata rashes, anaweza ka develop infection. Vile vile unavyo deal na mtoto the same way. Time unambadilisha, unahakikisha hiyo sehemu umeiosha, umeipanguza, kama ni powder utamweka ili asitokewe na vidonda.
Ndio. No.
Same same way. Alright? So hiyo ni katika toileting. Na maybe just to add katika toileting, kuna picha hapa. This is just a demonstration on an ideal toilet for somebody who needs support. Kwa mfano ukiangalia hii hapa ni choo yetu ya kawaida tu. Kuna hizi vitu zinaitwa rails. Alright? Hivi vyuma hivi. Hizi rails, they're very important to offer support. Unawezekana mtu unaweza ukakaa but ana struggle sana kukaa kwenye hichi kiti. Au amekaa kwenye kiti kwa sababu anaumwa na magoti, hajui atasimamaje, anashikilia hizi chuma. Alright? Haya, zipo same bafuni. Bafuni pia unaweka ile time amesimama kwenye shower anajishikilia ili asianguke. Umeelewa? Na pia akienda bafuni, either yule ambaye anaweza akatoka kitandani, akienda bafuni mnaweza mkamwekea kiti.
Ndio. Ndio.
Au ataweka ndoo, iweke upside down, akalie huku ukimuosha.
Akalie.
Hizi zote ni vitu ambazo zinasaidia ku make things easier for you. Alright. Haya, unaweza ukaniuliza labda kwa sababu ya hali na nini na nini, labda we cannot afford this. We cannot afford a commode.
Yes. Kweli.
What do we do? Alright. May I always suggest, unaona hizi ndoo za rangi. Ndoo za rangi, they are very strong. Nini yake, material yake ya plastic is very strong. Now what you can do ni unachukua ile ndoo ya rangi ile ya 20 liter. Kwenye mfuniko hii unaikata round. Alafu unaweza ukampelekea fundi wa pikipiki. Unaona hichi kiti cha pikipiki hichi, ile material ya kiti ile, anaweza akazungushia kwenye hichi mfuniko hii so that mwenzetu akikalia ile hii nini haimkati.
Ndio, ndio. Inakuwa comfortable.
Inakuwa very comfortable. So unaweza ukatumia hiyo ndoo. You see? Au ukachukua ile ile ndoo huku chini ukaikata, then ukaiekelea juu ya choo chenu chile cha chini. Kwa hiyo mtu muda wote ambao anaenda chooni anaikalia ile.
Kweli. Ndio.
So kazi yako itakuwa tu ni kuiosha. It's very easy. So labda mtu anaweza angalia hivi akasema I cannot afford it. Use what you have in the house.
No.
Alright? Hii Macintosh hii karatasi ya mkojo, unaona hiyo pikipiki? Kiti cha pikipiki hiyo leather hiyo.
Hiyo ndio it's ideal kwa sababu kwanza haina kelele. Unaona ukichukua karatasi uitandike kwenye kitanda inakuwa na kuchukuchuku. Sometimes it's very uncomfortable.
Kweli.
But ukichukua ile material tunaita Mackintosh hiyo, ukitandika kwenye kitanda hata usikii ile. And because it's leather, so maji hayafanyi nini?
Haipiti.
Hayapiti. Okay, so use what you have in your own capacity. Mwingine atasema, oh, Intifadha hapana, these diapers are very expensive. Kweli, because hizi vitu zote you need resources. If you cannot afford to buy a diaper, let's go the traditional way.
Exactly.
Tumieni vitambaa, tumieni as long as you make sure that vitambaa vile ni visafi, hakai sana navyo na kadhalika.
Ndiyo.
So you use what you have in your own capacity. Alright? Maybe utaniuliza hivi vitu tutanunua wapi na nini na nini. Katika maduka ambayo yanauza vifaa vya hospitali, hivi vitu vipo.
Chemistry.
Not, utakuta kuna chemist zingine haziuzi vifaa.
Ama
Unajua chemist pharmacy wanauza madawa.
yeah.
Alright? But kunayo maduka kabisa nenda pale unapata wheelchairs, unapata hizi stretchers, unapata nini.
Kweli kweli kweli.
Lakini although kwenye pharmacy diapers utazipata. Lakini vifaa sasa kama hivi au hizi kina commode, hizi utazipata katika duka ya vifaa vya hospitali. And they're not expensive.
Kweli.
And then you see it's a one time investment. Ikiwa utanunua kitu kama hichi, anaweza kaa nayo miaka na miaka na miaka na miaka.
Sana.
You see, for very very long time. All right. Now maybe one of the greatest challenges watu wanapata katika when you're offering care ni tuseme hiyo ku afford vitu. But I always say this. Kwa mfano kama mko siblings, let's say watatu wanne, and then wewe ndio ambaye familia imekuchagua kumwangalia mtu, mnaweza mkakaa kwenye kikao ukasema, mimi nimekubali kumwangalia mgonjwa wetu, kumwangalia mama yetu, lakini kutokana na nyinyi naombeni mfanye investment ya vitu kama hizi. Please buy diapers for mom. Nunueni hizi bedpans, nunueni Mackintosh. Mimi nitamwangalia. Lakini unaona kumwangalia mtu na kama hauna vifaa, you can imagine how stressful it is.
Ni stressful.
Unaona? So hata kwa wale ambao wananiangalia na mna watu wenu ambao wanaangalia jamaa zenu, unaweza ukajiuliza labda mimi nitamsaidiaje? Invest katika vitu kama hizi. Ukimnunulia huyu mtu Mackintosh inamaanisha sitakuwa nafua shuka kila siku. Nikinunua hizi diapers inamaanisha yule ambaye anamwangalia mama ama anaangalia hatakuwa na ile stress ya kila saa kufua nguo zake. Unaona? Ikiwa tuta invest on vitu kama hizi inamaanisha kwanza hata hiyo katika kutembea ama whatever daily activities ambazo tunafanya inakuwa ni rahisi.
Rahisi. Mashallah, mashallah, mashallah.
Unaona eh? Yeah.
Naam. Shukran sana Binti Fadha.
Afwan, afwan.
Na inakuwa ni vizuri sana kuweza kufahamu mengi kuhusiana na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Maana najua wengine watasema ni poti kama hivyo.
Ni poti actually, ni poti.
Ndo
Ni poti ya watu wakubwa mimi nasemaga.
wana ni poti ya watu wakubwa, sema tu imeitwa na jina lingine lakini ni ile ile ya watoto.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa wanakwambia like mtoto aweza kuja nikuulize, mama na hiyo ni nini?
Unamwambia ni poti, ni poti hivyo hivyo, ni poti.
Ni poti. Shukran sana Intifadha, shukran.
Afwan, afwan, afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufahamu mengi kuhusiana na toilets, yaani jinsi ya wewe unaweza msaidia mtu kwenda choo ama ni kwenda haja ndogo ima ni haja kubwa. Kuna na ametuelezea kwamba kuna mwenye anaongea na kuna mwenye hawezi ongea, na akatuonyesha mpaka mifano yake.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, usichoke pia kutembelea angalau pahali wanapouza hizo vitu, ukiona labda wewe nyumbani una face the same same issue, kuliko ukae kimya. Dada yetu Intifadha ameamua leo kutuchambulia mengi kuhusiana na caregiver.
Alhamdulillah. Yeah.
Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Intifadha ameongelea mengi na mengi zaidi kuhusiana na haswa upande wa kufika kama mtu anataka kufanya haja kubwa ama ni haja ndogo, na akatuelezea akatuonyesha pia njia tofauti tofauti. Na katika awamu ya pili tuenda kujua zaidi kuhusiana na comfort devices na tutaangazia pia assisting devices na mengi mengineyo. Na tukirudi kwake tufahamu mengi.
Haya, bismillahirrahmanirrahim.
Naam, karibu.
Tuendelee.
Tuendelee sasa.
Aha, okay. So saizi tutaangalia assistive devices. Kwanza to define assistive devices ni nini?
Ni nini?
Just from the word assistive ni vitu ambavyo vinasaidia, vitu vinasaidia kwa mambo tofauti tofauti.
Kusaidia.
Kwa wakati tukiangalia tena kwenye picha zetu, Hapa tuna different things, okay, ambazo zinaweza zikasaidia kwa mambo tofauti tofauti. Ya kwanza hizi ni za kawaida, crutches, okay.
Crutches.
Kuna hizi za zinaitwa nini? Zinaitwa walkers, okay? Walkers. Kwa hiyo kuna hii ambayo kama hii iko na stability. It depends na unajua kuna zile ambazo ukiweka mtu aki nini chini ana shake. But hii imewekwa hivi ili kunakuwa na grip chini. Alright, na hii ni ile ya kawaida. Hii hapa inaekelewa juu ya choo. Unaona iko na vitu vya kuinuka.
Kwa kusaidia support.
Ehe. Hizi nazo pia ni walkers. Sana tunaziona kwa watu wazee wanatembea nazo, ni kama kigari fulani hivi.
Kweli.
And then hii ni wheelchair za kawaida, okay.
Wheelchair.
Hii ni commode, tumesema ile choo.
Choo.
Okay, alafu kuna hizi rails ambazo zinawekwa kwenye nini? Kwenye stairs so that saa ile unashuka na ni kama ni kiti hichi anakalia but kimewekwa kwenye stairs ile, so anakalia inamshusha.
Inamshukisha.
Either unaweza ukatumia hii ama ukatumia rails. Alright. And then wheelchair, kuna stretcher. Hizi zote ni baadhi ya vitu ambazo zinasaidia katika mambo tofauti tofauti.
Naam.
Tukiendelea bado, tumesema pia katika caregiving we are offering support to people who are differently abled. Okay, mtu labda ana disability, hawezi kusikia, hawezi kuona, okay. Screen reader. Tuseme screen reader ni hii ni ya mtu ambaye nitakwambiaje? Like ina yani ni technology ambayo inamsaidia mtu kusoma ama kuona ama kusikia or something like that, okay? Kuna screen magnification, hizi ni zile za kuzoom in, labda mtu hawezi kuona vizuri ina ehe. And then kuna text to speech. Okay, somebody can text and then inakwambia, I think kama Google vile inavyofanya, alright? Kuna mtu ambaye ako na shida za masikio, hearing aids and all, okay, kama hii pia. Kuna tofauti tofauti, kuna walker, kuna walking cane, kuna crutches. I think ni kama repeat tu ya vile vitu vingine, alright? Hizi kwa mtu ambaye amekatika mguu, kuna vitu unawekwa ili to protect that area etc. Hii ni prostate arm kwa mtu hana mkono, unaweza enda ukafanyiwa hii prostate surgery na ukaekewa, okay? Kuna hii pia kama mtu amekatika mguu.
Mguu.
Unaona? Hizi ni vitu ambazo zina make life easier, alright? Now tumemalizana na assistive devices, tunakuja kwa vitu vinaitwa comfort devices.
Comfort.
Again, comfort devices zinatokana tu from the word comfort. Alright? Kwa mfano kama pillow, mattress, zile vitu ambazo unatumia nyumbani za kumake vitu zinakuwa comfortable, to make you feel comfortable. Okay? Kuna hizi rails za kitanda ili si prevent mtu kuanguka ama mtoto. Alright? Kuna hizi ni kama airbags, ni kama pillows or something like that. Pia tuna pillow. Kuna hii chuma, especially kwa wale watu ambao wameungua, huwa inawekwa juu hivi. Si ushaona eh? Ehe. Hivyo kuna hizi ambazo zinawekwa kwenye miguu to straighten your feet. Hizi zote kuna hii mattress ambayo ni air mattress. Alright? Hii mtu akilalia kuna vile inakupatia comfort fulani. Alright? Hizi zote hizi ambazo tunaziona hapa ni za just to make your life comfortable na kwa mgonjwa wako, especially yule ambaye ako bedridden.
Ndiyo.
They will need all the things in this world to make them comfortable. You can imagine. Huyu mtu lazima mumtafutie pillows nyingi because pale ndio hiyo ni positions tofauti tofauti, okay, na pia tunataka asichoke pia katika kule kukaa kwake.
Positions. Ndiyo.
Alright, so hiyo ni katika comfort devices na assistive devices.
Naam.
Now tumesema pia katika mambo ambayo tunasaidia kufanya ni katika dressing, kumvalisha mtu. Kuna yule ambaye ataweza kujivalisha na kuna yule ambaye itabidi wewe umvalishe. Okay? Na maybe because of one reason or another, utakuta mgonjwa wako si ati hawezi kujivalisha but ata take time. Labda wewe ukimvalisha ni dakika 5, yeye akijivalisha ni dakika 10. Unakuta most of the time caregivers tunajisahau because labda tuna kazi nyingi za kufanya ama you're becoming impatient. Badala ya kumwacha yeye ajifanyie, wewe unamfanyia. Kwa wewe kumfanyia na anao uwezo wa kujifanyia japo atafanya taratibu, unamlemaza yule mtu.
Ndiyo.
Unaona eh? Kwa sababu hizi muscles zake ikiwa hatazitumia, what happens?
Zitakuwa
Zitakuwa stiff, exactly, okay? So things to consider ama tips mbalimbali za kuconsider unapomsaidia mtu katika kuvaa nguo ni kwanza ni be flexible. Be flexible in such a way that mwache pia yeye afanye nini? Asaidie. Au pia si hilo tu, yani mpatie pia yeye nafasi ya kuchoose ni nini anataka kuvaa.
Ndiyo.
Kumbuka huyu mtu ambaye unayemwangalia kwanza anahisi that this I am weak.
Then wewe ambaye unayemwangalia unamuondolea mpaka hata ile haumpatii nafasi ya kuchoose what to wear. Leo sitaki kuvaa hii, utavaa ama ukae. Yeah, be flexible. Leo utamchagulia, kesho yeye mwache achague yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Another thing ni simplify choices. Sometimes maybe yeye anataka kuvaa nguo fulani, but unajua kwa sababu inabidi nishinde nikikubadilisha diaper, hakuna vile nita expect to vaa tights.
Ndiyo.
Okay, labda anataka kuvaa jeans, anataka kuvaa nguo.
So inabidi uvae nguo tu ya kawaida kama dera.
Kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kwako na kwake pia. Sasa the best thing to do ni usimwachie yeye, kama labda zile nguo ambazo ana prefer kuvaa ni hazistahiki at that time. What you can do, instead of asking him utavaa nguo gani, mletee nguo kama tatu ambazo wewe unajua hizi ndo zinazomfaa.
Ndiyo.
Mwambie, "Mama, nimekuletea dera tatu, unataka kuvaa dera gani leo? Si ati nimekuletea jeans, nimekuletea dera," kwa sababu unajua anapenda jeans, ata choose jeans.
Ndiyo.
Okay? But kumwonyesha that I also want you to be part of these choices, mletee kama leo nataka tuvae dera, mletee dera tatu. Mwambie, "Mama, leo nataka kuvaa dera gani?" Kesho kama unataka tuvae dresses, mletee dresses tatu. "Mama, choose unataka kuvaa dress gani?" Unaona? Kwa sababu pia wewe inabidi ucheze na akili yake ili mambo yasonge.
Na akili yake.
Wazee kwanza ni wasi. Kina babu zetu na yaya zetu wanakuwa kali. Sasa unashinda huyu, usipotumia akili hata wewe pia kila siku mtakuwa mnakosana tu.
Inakuramba.
Okay? Haya.
Hapa na hapa mshateta.
Exactly. Another tip katika dressing ni organize the process. Yani beforehand. Okay, si wewe ni mtu sasa ndio tumemaliza kumuosha mtu fulani, afu sasa tunakimbia sasa ndio tuanze kuchoose ni nguo gani tunavaa. Kama vile vile ungefanya mtoto. Unaona mtoto immediately kanatoka kuoga, unakapaka mafuta, unakavalisha nguo.
Kabisa.
Mtu ule ambaye unamwangalia, let it be the same. We don't expect ameshaoga unamwacha hapo yuko uchi ndio unaenda kutafuta nguo.
Bana.
No, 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 no. Weka vitu vyako na mpango, mafuta yawepo hapo hapo, nguo zake na kila kitu. Alright? Another thing ni choose comfortable shoes. I always say kwa mtu ambaye unamsaidia, the shoes that I love the most ni zile ziko na velcro. Na ile zinafunga cook. Hata kwa watoto, avoid shoelace.
Zinafunga. Zile ambazo ziko na nini kama pahali pa kufungia hivi.
Yes, avoid shoelaces. Sababu shoelaces kwanza anaweza zikanyaga akaanguka. Tafuta zile viatu kama ni makubadhi ambayo ataingiza itakuwa rahisi kutoa. Something that is easier for him. Si mnakaa hapo mtu wa watu ushamsimamisha wewe you're struggling kuvaa viatu. Au saa ingine labda ako na edema, miguu imevimba. Hawezi kuvaa sport shoes, hawezi. So make sure zile viatu ambazo unamvalisha yeye na ambazo utavaa wewe pia ni comfortable. Just in case of anything.
Mashallah, mashallah.
Na maybe tip ya mwisho katika dressing ni pick comfortable and simple clothing. I think hiyo tumeisema, alright? Nguo ambazo ni rahisi na very comfortable. Maybe tukija kwa ya nini, how to make meals easier. Tumesema pia katika tuna assist watu katika kula. Alright? Hii nayo ni changamoto sana tu.
Ambao ni wengi ambao katika hospitali hawapendi kula, watakusumbua, wengine anatatupa chakula.
Ndio.
Ni mtihani na ni challenge.
But tutasema ni hawapendi kula au ni kwa sababu ya hali ambayo waliomo?
Nadhani kwa hali.
Kwa hali, kwa sababu imagine, nitakupatia mfano mzuri, maybe itakuwa one of the tips. When you're giving somebody who is sick food, avoid putting a lot of food on the table. Umemwekea wali, kuna ugali hapo, kuna mchuzi, kuna nini. Mtu kwanza hauna appetite. And then nikiangalia pale nina vyakula vitano nafaa vyote kuvimaliza. Umeelewa? So avoid kuweka a lot of food in the same plate. Unless kama huyu mtu ana appetite, that is different. But somebody who's hana hata appetite, usimwekee vitu vyakula vitano hapo na unataka vyote amalize.
Bana.
Ni mtihani.
Maana sasa atakulaje? Maana mwenyewe tayari ishamshinda na niyo kidogo. Inaweza kuwa ile kidogo ambayo unamwekea kwa maelezo pia ni ina uzito.
Yes. Another thing ni limit distractions. Ikifika ni time ya kula, ni time ya kula. Kama vile vile ungefanya mtoto, kama ni TV itabidi izimwe ama ni nini so that uconcentrate. Kwa sababu mtu ambaye ni mgonjwa ama mtu, hebu imagine you're feeding someone na uko busy unaangalia TV.
Utamweka kwa pua mwisho.
Amekaa hivi anasubiria chakula kifike, akifiki bana, we you're distracted.
Mwisho ishaingia kwa pua.
Ehe, au hata unashindwa pia kujua amekula kiasi gani. Au by the time nakuja kumaliza kula chakula kishapoa. It's why? Because you're distracted. Alright, so if it's meal time, meal time. Alright? Distinguish food from the plate. Hii nitakwambia that kama kikombe ni red, sahani isiwe red.
Alright? Especially kwa watu ambao wako na dementia, wazee wale. Hawezi kujua kikombe na sahani different ni gani. Unaweza kuta vile anashika sahani ndo labda angeshika kikombe. But make sure kama kikombe ni red, sahani ni blue. So that I know exactly, naweza nika distinguish, you see?
Ajua kudifferentiate.
Haya, another thing ni check the food temperature.
Je, kwa ukampa chakula moto jamani ukamunguza mdomo.
Chakula moto, maskini ya Mungu. Alafu especially kwa watu ambao wako na stroke. Kumbuka mtu mwenye ako na stroke ame lose sensation. Okay, kwa hiyo ajui kitu kikiwa moto sana. Nitakupatia mfano. Time tukiwa attachment, there's a girl who told us that unajua wewe ndio unakuogesha mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ameenda akatia maji, akamuuliza ule mtu kama anasikia moto. Si mtu akasema maji iko sawa. Alikuwa na soak miguu yake. By the time anaenda kuangalia, huyu mtu miguu imelika. Maji yalikuwa moto.
Oh.
You do not leave hiyo kazi kwa mgonjwa wako. Ujue leo miguu inafanya, haifanyi, sensation ni wewe kuangalia ile temperature ya maji. Je, iko sawa? Chakula usimpelekee chai ya moto expect ataka hapo akipuliza. Ni wewe make sure that hii chai imepoa.
Imepoa.
You get? Another thing ni be flexible to food preferences. Isiwe wewe ndio the ultimate decision maker. Ha? Kama leo labda tulikuwa tunakula mboga za majani, mwambie mama, kuna cabbage, kuna spinach, kuna managu, unataka gani? Si napika cabbage ndani ya nyumba. Kama hutaki kula ukae, sitaki kujua.
Na sitaki kujua kama hutaki kula. Kila mtu ajipange na menu yake.
Be flexible.
Kwamba mimi ndo nachoka jikoni, nyinyi hamjui tu ninachofanya huko jikoni.
Kabisa. Yani kuwa flexible, maskini ya Mungu, okay? Kwa hiyo tumesema yule ambaye unamsaidia tayari maskini anaona aibu. Labda yeye ndo alikuwa mama yenu anashinda akiwapikia. Leo hata ile nguvu ya kusema mwanangu sitaki kabichi nipikie spinach hana.
Hana.
Nyinyi sasa ndio you're making all the decisions. Mpaka anauliza kwani mimi ni mtoto? Kwani mimi sijui nataka nini? Haya mambo yanatokea. So to avoid all this, kuwa flexible. Mwambie mama leo nataka tule mboga mboga. Lakini madhe unaona tukule gani? Akikwambia managu na tulikula jana, ndio nakwambia mpatie choices. Mwambie mama, hebu choose kati ya managu, cabbage na spinach unataka gani? You get the point? Yes.
Nipate.
And another, eat together. Nyinyi mnamlisha hapa, alafu nyote mnaenda kula sitting room.
Mnaenda kukaa kwa sitting room.
Au mmempa chakula chake hapa. Nyinyi mnaenda sitting room huko mnapiga story, yeye mmemwacha peke yake. Ili wasihisi wapweke. Hata wewe unaweza kuwa na sahani yako hapo. Mnakula same food. Mama yeye ana cha kwake na wewe unakuwa na cha kwako. Although tunge advise do not share. Especially spoons, cutlery, tumesema mambo ya infection prevention. Wewe kuwa na chako hapo, mwambie mama sasa tuna compete nani anamaliza mapema. Wewe kula yako na mimi nakula yangu.
Ndio.
Alright? Na kuna mwingine atakwambia kabisa mimi sili ukiniangalia chako kiko.
Na. Na. Na.
Okay. And the last tip ni keep in mind the person may not remember when or if he or she ate. Hii challenge ilikuwa sana nayo na marehemu nyanyangu.
Utokea.
Marehemu nyanyangu, maskini Mungu amrahamu, alikuwa yake hata ilikuwa kwenye chakula, yake ilikuwa kwenda kuonwa. Haifa utaenda kumuona bibi leo. Majirani wanatupigia simu. Nyanya yenu anasema mmemtupa hata hamjagi kumuona, na ulikuwa huko asubuhi. Ulikuwa asubuhi huko. Mwingine utakuwa una kama caregivers, hizi ni challenges tunapata. Unamlisha mtu vizuri. Watu wake wakifika anasema venye haki ya Mungu tangu asubuhi sijatia kitu kinywani.
Unaitwa roho mbaya.
Mui hata you're not fit.
Wakati umepeana.
Na umepeana but kasahau issues za dementia hizi. Mtu anasema kabisa mimi sijala tangu asubuhi Haifa. Anasema maskini Mungu ushamlisha mama wa watu.
Wow.
These are some of the challenges ambazo tunakutana nazo, na kila nazidi ku insist that hii kazi si rahisi. Na it is okay for you to feel overwhelmed. It is okay for you to say me I've quit. It's okay to say I will never do this again. But what we are not going to do is we are not going to give up. Na ukishapata such awarenesses pia unajua that you are not alone. You know, that kuna watu ambao pia wanapitia the same same situations zinapitia. Ask around. Naambia mimi mamangu labda hali unaweza nikafanya nini? Labda ni the type of food that you're giving her. Maybe it's how you're doing.
Yaani unakuwa na ile mtu wa kutafuta usaidizi, si mtu ambaye labda utakaa ukisema mimi nakufa na hii shida peke yangu, mamangu badala ya kuangalia.
We ni mnyonge, ndio, ndio, ndio. Ask for help. Yes, ask for help. All right?
Maana ni wengi ambao tunajua ni ngumu sana wengi kuitisha nini usaidizi.
Ndio, ndio. Msaada ya.
Kuna mtu anaona ni aibu, na kuna mtu labda akiangalia mamangu ako katika hali hii ama babangu ako katika hali hii, mimi huyu mtu siwezi tangaza nikasema hivi. Na unajua pia kuna ile discrimination katika society.
Yeah, true, true.
Kuna watu labda utawakuta wana face the same same issue, Lakini wanavyotengwa na watu, hata familia wanawatenga kwa sababu mamake tayari huyu ashaisha, mamake kwa hivi.
I know, I know.
Sasa ni mtihani katika jamii.
Yeah, kweli kabisa.
Shukran sana.
Afwan, afwan habibti.
Shukran sana dada yetu Intifadha kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na assisting devices na comfort devices na assisting in dressing na feeding pia.
Afwan. Ndio. Yeah, na feeding, yes.
Nadhani katika kipindi kinachokuja kuna moja nadhani tulikuwa tumesahau kuhusiana na bed bath.
Yes, ya nini ya bed bath na bed making hiyo, kwa sababu tunataka kufanya practically.
Inshallah. Iyo.
So tutakuja na mattress zetu, tutakuja na shuka zetu, hizo nitaonyesha practically how to do it.
Inshallah. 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 Nilikuwa niseme acha niwakumbushe, maana inaweza kuwa mtu ataka comment pale aseme kuna mmoja jamani, mwalimu wetu alisahau.
Insha Allah. Ndio. Ndio, ndio. Nakumbuka sana wanafunzi wangu wapenzi.
Naam, shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na dada yetu Intifadha Bashir umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la mada yetu ya leo ambayo alikuwa tunaongelea. Ni mada ambayo imekuwa nzuri na pana zaidi, na ameelezea kiundani na kiufasaha na akatuelezea zaidi kuhusiana na dressing. Sasa ni wajibu wako mpenzi mtazamaji kuweza kutazama kipindi hichi na kuweza kuelewa na kufahamu mengi na mengi zaidi. Natumai katika practical mwingine labda mnataka muone magodoro, lakini naamini ipo siku mtaweza kuyaona magodoro na mjue at least inafanywa vipi, na hiyo nadhani mtakuwa mmepata elimu tosha.
Inshallah.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.
Masalam.